Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Kulikuwa na mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume tarehe 22 Aprili 1964 huko Zanzibar. Licha ya hivyo, mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi tarehe 26 Aprili 1964. Lakini jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye tarehe 28 Oktoba 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria namba 61 ya mwaka 1964. Muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji kazi ambavyo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji haki ambavyo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibar, na vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma ambavyo ni Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Bila hivyo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulikia mambo yote ya muungano kama yalivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashughulikia mambo yote yasiyo muungano kwa upande wa Tanzania na visiwani. Nje na hapo kumekuwepo na kutokana nje na hapo sababu za muungano ni kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu na ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama vile udugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu kisiasa, hususa baina ya vyama vya TANU na ACP. Pia azma ya kuwa na muungano wa Afrika hususa kwa kuanzia shirikisho la Afrika Mashariki. Hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi wengine waliokuwa wakipigania uhuru katika ukanda wa Afrika walikuwa na matarajio ya kuwa na muungano wa Afrika, ambapo Mwalimu Nyerere binafsi alipendelea uwepo wa muungano wa Afrika kwa kuanzia na mashirikisho ya kikanda. Aprili 27, 1964, waasisi wa muungano walibadilishana hati za muungano na wajumbe saba Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni Sheikh Abeid Amani Karume, Kassim Abdala Hanga, Abdulrahaman Mohamed Babu, Hassan Nassor Moyo, Sheikh Aboud Jumbe, Hasnu Makame na Sheikh Idris Abdul Wakil baada ya kuapishwa kuwa wabunge wa kuteuliwa kwa mawaziri wa serikali ya Muungano. Katiba ya muda ya mwaka 1965 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliainisha mambo 11 ambayo yalikubaliana kuwa ni moja ya muungano chini ya usimamizi wa sheria ya muungano ambayo ni pamoja na katiba ya serikali ya muungano. Mambo hayo ni mambo ya nchi za nje, ulinzi, polisi, mamlaka ya juu ya mambo yanayohusika na hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara ya nchi za nje na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mambo mengine ni kodi ya mapato inayolipwa na watu binafsi, mashirika, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa zinazotengenezwa nchini Tanzania unaosimamiwa na idara ya fedha na bandari, mambo yanahusika na usafiri wa anga, posta na simu. Lakini pia ikumbukwe, muungano umechukua nafasi kubwa kuwaunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Mimi naitwa Risasi Mohamed. Hiyo ilikuwa ni historia fupi kuhusiana na muungano.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.